Ninaitwa Mtume na Nabii Dr. Joachim Peter Kimanza ambaye ni askofu mkuu wa makanisa ya Jesus Power Miracle Church ambayo sasa yameenea kote nchini, lakini kwa head office tuko hapa Dar es Salaam, tuseme ni wilaya yetu ya Ubungo, lakini pia eneo linaitwa Saranga Center. Ya binafsi siku ya leo ni siku ya mwaka mpya 2023 umekuwa ni mwaka wa neema, mwaka wa baraka, kwa sababu tumekuwa na watu ambao hawakufika. Sasa sisi muujiza wa kwanza ambao tunaona kama Mungu amefanya kuliko miujiza yote ni kuhakikisha sisi tunafika tukiwa salama na wazima, alafu katika utawala mpya wa kitaifa, kiongozi mpya kwa mara ya kwanza ambaye ni Mama Samia Hassan Suluhu, ambaye sasa ni daktari namuita Dokta Samia Hassan Suluhu ambaye amekuwa ni wa muhimu kwenye maisha yetu, kwa maana kwamba amekuwa sasa ni baraka kwa namna ya ajabu sana. Amekuwa analitetea taifa, lakini pia taifa sasa tumeona limejaa huruma huruma za mama. Unajua mzazi katika wazazi mama huwa ni mwenye huruma. Lakini pia tukisambamba na hilo ni kwamba tumekuwa pia tunaliweka taifa mbele za Mungu, uongozi wa aina zote kuanzia rais mpaka makamu na viongozi wengine ambao leo tumepata neema kuingia mwaka mpya tukiwa nao sasa tunakamilisha mwaka mzima katika madaraka haya, mwaka wa pili. Tunamshukuru Mungu sana, na tumekuwa na maombi ya kutosha kwa ajili ya taifa letu, lakini pia kwa kanisa la Jesus Power. Mimi kama mwanzilishi wa makanisa haya au founder, nimekuwa namshukuru Mungu katika vile ambavyo amekuwa anaokoa watu toka sehemu tofauti mpaka nje za nchi. Tunatembelewa na watu mbalimbali toka nchi za karibu, Kenya, Rwanda, Burundi. Kwa kweli tumekuwa tunapata neema kubwa, watu wanafunguliwa, wanakuja na magonjwa. Kwa kifupi, kwa mfano revival hizi tunazoendelea nazo, uamsho wa huduma hizi za kitume na kinabii, tumekuwa tunapunguza jam kwenye mahospitali, tunapunguza jam, vurugu kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu tunafundisha utaua, tunawapanua watu kuwa na ufahamu na maarifa katika Mungu, lakini pia kuishika taifa letu, kwa sababu taifa limejawa amani, ni nchi pekee ambayo ni ya kuigwa duniani. Lakini amani haipo bila kanisa, amani haipo bila wacha Mungu, hata msikiti, manake amani haipo. Sasa kwa kuwa taifa letu katika katiba linasema tuna uhuru wa kuabudu, ndio maana tuna uhuru wa kuombea nchi yetu. Hivi tukifanya mikesha kama hii mikubwa ambayo unaona kama leo ni mkesha umekusanya watu toka mpaka mikoani na sehemu mbalimbali. Tulikuwa na mafundisho kwa ajili ya kuandaa watu kufanya kazi. Asilimia kubwa zamani makanisa yetu haya ya Kipentekoste watu walikuwa wameamini Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kwa yale mapokeo mpaka hawawezi kufanya kazi, wanasubiri miujiza, wanasubiri hiki. Lakini sasa hii tumechange ile taswira, tunafundisha mafundisho yenye weredi yasiyo mepesi, watu kujitambua, kubeba familia, kuwa waaminifu ndani ya familia zao, lakini pia kutengeneza hali ya amani kuanzia familia, baba na mama mpaka mtoto. Kwa mfano mimi ni mmoja wa wajumbe wa kamati ya amani Tanzania, lakini pia ni kiongozi wa kitengo maalum kwenye eneo la Umoja wa Amani Kwanza. Asa vyote hizo sehemu nazozisema kama taasisi, tumekuwa tunaimarisha sana mfumo wa amani kitaifa. Ndio maana kanisa letu hatuanzi mahubiri wala mafundisho bila kuliombea taifa, bila kuombea amani ya nchi yetu, bila kuombea viongozi. Ndio sasa tunaenda kwa mifumo ya kanisa, kwa sababu leo ukiangalia Biblia inasema mamlaka zote zimewekwa na Mungu. Leo tukimwangalia Mama Samia tunajua live amewekwa na Mungu. Sasa askofu wa kwanza Tanzania ni Mama Samia. Dr. Samia ndo askofu wa kwanza, ndio mtume wa kwanza. Wengine wanafuata kwa sababu yeye amekabidhiwa mamlaka na nembo ya taifa hili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa mkesha kama huu. Mmesikia tunafundisha na nimefanya ufunuo wa mafundisho, kugawa sukari watu, kuwapa ishara ya maisha yao kuwa radha. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kweli, hata ushirikiano wa waandishi pia ambao wametufikia toka vituo tofauti vya media, tumefurahi kwa sababu tunapokuwa na matukio kama haya, waandishi ambao tunao sasa hivi ni wale ambao si chonganishi, ni wale wanaopeleka taarifa halisi zilivyo. Lakini pia nimekuwa nafanya interview na waandishi wengi sana ambao wengi wao wamekuwa wanajaribu Kutulifti kumsema vizuri mama Dr. Samia. Yaani waandishi wengi sahihi tunapokutana nao wanasema unalionaje taifa, unamuonaje mama anavyotupea kwa amani, kwa furaha. Kwa hiyo mpaka tunajisikia kwa kweli sisi ambao sasa tumepata bahati ya kuwa na rais mzazi wa kike, imetubariki sana. Lakini kwa neno langu la mwisho kitaifa, niombe hili ni neno langu juu ya makanisa na misikiti. Inapofikia wakati wa taifa letu kwenda kwenye vinyang'anyiro vya uchaguzi, ni lazima viongozi wetu walioko madarakani na wasio madarakani, sisi tuwaweke wote mbele za Mungu kwa ajili ya kuidumisha ile amani. Anayeshinda katika ushindani awe na amani, aiongoze nchi vyema. Anayeshindwa pia awe na amani, akubali matokeo na maisha yasonge mbele, kwa sababu pasipo amani kwa taifa hatuwezi kuabudu. Pasipo amani kwa taifa hatuwezi kusomesha watoto, hatuwezi kwenda mahospitalini. Hata mtu aliyepata shida ya ajali hawezi kukuta matibabu hospitalini.
Mahali hapa ni pazuri sana.
Kwa hiyo tunaamini kwamba tuko mahali pazuri.
Wewe unajisikia kosa nafasi zilipo.
Mimi niwakaribishe watu wote wenye maisha fulani ya kumtaka Mungu, wenye matatizo, wenye magumu ya namna yeyote, wanaotaka elimu za uchumi, kwa sababu mimi ni mwanauchumi pia.
Leo hii amekosa kutembea kurudi. Kwa hiyo kesho mtafika upako upo. Mungu atubariki sana.
Nimekuwa nafundisha maisha ya ujasiriamali wa kiroho.
Elevele. Pengine katika Isaac Kakawije ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kwa yule ambaye hanijui, lakini nataka niseme kidogo kwamba namshukuru Mungu katika madhabahu hii na nikiwa mbele yenu.
Nimekuwa nawafundisha watu wengi maisha ya ujasiriamali wa kiroho, na nimekuwa ni mwalimu wa theolojia kwa namna fulani ya kuwajenga watu kufanya kazi ili Mungu apate kitu cha kubariki, kwa sababu tusipofanya kazi maana yake ni kwamba kazi za mikono Mungu anazibariki. Mtu asipofanya kazi Mungu hana mahali pa kubariki.
Namshukuru Joakim Peter Kimanza kwa kazi aliyofanya kubwa iliyookoa watu mahali hapa, na pia na mchungaji wetu Owen Anthony Misigaro kwa kazi anayoifanya,
Kwa hiyo ili tuliongezee nguvu taifa, ni lazima tuwe na ibada kwa ufupi, lakini muda mwingi tuutumie kufanya kazi. Hilo na waasa misikitini, makanisani na sehemu zingine zozote, watu tufanye kazi. Hilo ndo jambo jema. Pasipo kazi familia zinakaa kwenye aibu, uchumi wa nchi unashuka.
na pia na wazee wa kanisa. Pia nimeona kazi kubwa mnayoifanya, mmetoa Biblia
Pasipo kufanya kazi tunapoteza heshima za ndoa na familia. Hili ni jambo la msingi sana.
ile ni kazi kubwa sana kuliko hata Biblia, pesa.
Ili uwe mwanandoa mwema ni lazima uonekane umebeba majukumu yako ya familia.
Lakini nipende kugundua kwamba amenipa fedha.
Lakini ukiona mtu leo imefika mahali vijana umri mdogo wanatafuta wamama wajane ambao wameachiwa mali zao, wanaenda kujiweka pale, wanakuwa mamalio, hiyo ni aibu sana.
Baba amefundisha kwamba tafuta neema ya nchi. Hauwezi kuwa na neema ya nchi hivi hivi, haiwi, lazima usumbuke.
Tunataka vijana wafanye kazi, wahudumie jamii, kwa sababu Biblia inasema vijana ndio wenye nguvu.
Mungu akubariki sana.
Yeah. Kwanza mimi niseme, unajua Yesu kwa imani yetu ya Kipentekoste, Yesu alitwaliwa. Biblia inasema akaitoa roho yake, sio kufa. Alitufia sisi msalabani kutukomboa, lakini maandiko yanasema ilipofika katika hali ya maumivu akaitoa roho yake mwenyewe, kwa maana kwamba leo yu hai. Sasa tunachoweza kusema, neno la tumaini ni hili. Huu mwaka ni 2023. Ile namba 3 sisi ni ya kinabii, ni namba ya ushindi na ufufuo. Siku ya tatu Yesu akafufuka kaburini. Walipokwenda kutazama lile kaburi, wakakuta hakuna hata leso wala sanda. Na taarifa walizozikuta ni malaika mwema akiwaambia, amesema mtangulie katika mji wa Galilaya ndiko atakakowakuta. Leo tuko Dar es Salaam, leo tuko Dodoma, tumetangulia kwenye neema ya kwamba sisi hatuwezi kufa tena. Tutakufa kwa wakati wa umri kutimia, sio kwa ajali, sio vifo vya uzembe barabarani, sio vifo vya kishirikina. Tunamwamini Mungu kwamba tutaishi. Ujana wa mtu utakwenda mpaka siku zinakamilika za uzee. Neno langu la tumaini ni hili. Namba 3 ni namba ya ufufuo. Kama kuna biashara ilikufa, 2023 inafufuliwa. Kama kuna ndoa ilikufa, 2023 inafufuliwa. Kama kuna labda maisha ya mtu yalikufa kiroho, tunategemea 2023 kwa ajili ya ile revelation ya namba 3 kwenda kufufuliwa. Kwa vitu vingi huu mwaka vinaenda kufufuliwa. Uongozi wetu wa kitaifa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa madarakani na CCM, inakwenda kufufua vitu vingi. Kama hivi tumeona juhudi za mama, anafufua mahospitali, anafufua mashule, amerejea kufufua biashara za watu kwa kugawa mitaji na nini. Katika bajeti yameandaliwa mafungo makubwa sana ya kipesa. Watu wanasema nchi haina hela, nchi haina hela, lakini unaona mama anawezesha kila sekta. Juzi nimekuwa na watu wale wa TANAPA, Nikiongoza maombi tukiwa na waziri mkuu, alipokea gari 51 toka nchi ya Ujerumani. Ni juhudi za serikali yetu ya sasa tulionayo, mpaka tunazawadiwa magari kutoka nchi nyingine. Unaona vitu vinaanza kuzaliwa. Kwa tunaamini mambo mengi kwa serikali tulionayo yatazaliwa, lakini ni pamoja na kanisa kupata nguvu ya kuomba. Yeah. Neno langu la tumaini ni hilo kwamba mwaka huu ni mwaka wa kufufua vilivyokufa. Niseme kwa neema ambayo Mungu amenipa kama askofu mkuu wa makanisa ya Jesus Power Miracle Church na dokta wa theolojia kwa maana ya lecturer wa chuo cha Jesus Power. Neno langu ambalo sasa naweza nikasema ni salamu za mwaka mpya. Mimi niseme kwamba salamu za mwaka wetu huu ni watu kushikamana na kusapoti uongozi wetu wa kitaifa kutokea serikali ya juu mpaka ngazi za chini. Ni kwamba ni mwaka wa mafanikio. Hizo ndio salamu zangu. Mwaka wetu huu ni mwaka wa mafanikio. Yeah. Amina.